Ni siku ya 21 tangu tuanze mwaka 2022, Ijumaa tulivu kabisa na kuletea vichwa vya habari magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, na mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi, Majira, Nipashe, Uhuru, Jamvi la Habari pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukianza na gazeti la Mwananchi, nizamu ya Dr. Tulia awapiga chini vigogo kiti cha uspika au mgombea pekee. Habari hii kwa undani inapatikana katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Kina Mbowe walia na Jamhuri kukosa shahidi, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Mwananchi Company Limited yapata mhariri mtendaji mkuu mpya, habari inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili, gazeti la Mwananchi. Bandari ya Malindi na Bwawani kung'arisha Zanzibar, habari ipo katika ukurasa wa 4. Vyakula sahihi kwa watu wenye vidonda vya tumbo, habari inapatikana katika ukurasa wa 13, 14 na 15 ikiwa katika mfumo wa makala. Watu 200,000 wanaoishi na VVU bila kujijua wasakwa, habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Gazeti la Majira, Dr. Tulia apeta kumrithi Ndugai, CCM yampitisha kuwania uspika, nafasi yake ya unaibu spika nayo yatolewa macho. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Mashahidi wa kuhamisha kesi ya akina Mbowe, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Serikali yawapa siku 5 wakuu wa mikoa, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Mdogo wa bilionea Raiza amnyima usingizi Sendeka, habari hii pia inapatikana kwa undani katika gazeti hili katika ukurasa wa 4. Ofisa wa polisi ajijengea kaburi, asema si kosa amefanya akiwa na akili timamu na afya kamili, ndugu zake wanena. Habari kwa undani inapatikana katika ukurasa wa pili. Mbinu za trafiki kuomba rushwa toka kwa madereva, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. CCM yampitisha Dr. Tulia kugombea uspika wa bunge, habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili, gazeti la Nipashe. Mvua ya bomoa nyumba 61 na kituo cha afya. Gazeti la Uhuru, kwa CCM ni Dr. Tulia apitishwa kwa kauli moja na kamati kuu kuwania uspika. Habari kwa undani inapatikana katika ukurasa wa pili. Serikali yaanza mchakato wa ujenzi barabara njia 4 Kibaha Moro. Habari hii inapatikana kwa undani katika gazeti hili katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi aanika maeneo ya uwekezaji mkubwa Zanzibar. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Familia ya wasioona inavyopambana kuepuka kuwa ombaomba. Habari inapatikana katika ukurasa wa 20 katika gazeti la Uhuru. Mabinti watatu wadaiwa kubakwa na kuuawa. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Na tukienda kuangalia gazeti la Jamvi la Habari, Dr. Tulia apenya CCM kuwania uspika. Habari kwa undani inapatikana katika ukurasa wa 4. Serikali ya watafuta wa VVU 200,000 wasiojua hali zao. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Masauni avunja ukimya askari waliokamatwa rushwa. Familia 173 Ruanga za kosa makazi, nyumba zikibomolewa na mvua. Habari hii pia ipo katika gazeti hili, gazeti la Jamvi la Habari. Tukienda kuangalia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, uzoefu wa mbeba Dr. Tulia uspika. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ataja manufaa ya ziara. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Fagio la Samia alaibeba bandari. Habari inapatikana katika ukurasa wa 18. Ujenzi madarasa 15,000 kufanyiwa uchunguzi. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili, gazeti la Habari Leo. Serikali yaongeza bilioni 5.5 mpango wa kaya maskini. Habari hii ipo kwa undani katika gazeti hili katika ukurasa wa 3. Mauaji tena, wanawake watatu waokotwa Mwanza. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Bashe tuna akiba ya tani 200,000 za mahindi. Habari ipo katika gazeti hili, gazeti la Habari Leo. Na mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell. Kikubwa tuendelee kufuatiliana katika Facebook, Instagram na Twitter. Pia usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube.